Ay, don't call me a No, Don't ever come close to me.
No, don't touch me, my friend. Don't touch me. Don't touch me. Don't try to talk to me. How are you trying? Who are you?
So, mrudishie hela.
Hela gani namrudishia?
Abe, pesa gani?
Hela gani?
Pesa gani?
Utarudisha.
Pesa gani bro?
Nitarudisha
Utarudisha.
Pesa gani umekuwa nayo?
zikitoka wapi? Pesa nimekuwa
Do you know how much I've
Wah, nishikie hivi bro.
Ah, you shut up.
spent on you?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Tumetoka wapi? Sita, tumetoka wapi?
Tumetoka mbali.
Alafu
Ndio.
Nielezee, nielezee.
sasa hata kama ingekuwa tu fair, hata
Ilifikiaje mkatoka labda kutoka pale kupanga vile ambavyo yule jamaa atakuliwa, labda tuseme hela?
Hapana, si ati tulikuwa tunakula hela, ila alikuwa ananitumia pesa za mahitaji. Ndiyo mahitaji yangu.
Kama ngapi kwa mwezi?
Amekuwa akituma chini kidogo ilikuwa 50,000.
50,000.
Ndio.
Hiyo ni mahitaji tu.
Yeah.
Lakini nimesikia akisema kwamba umefanya investments, kuna ma project kadhaa mko na yeye.
Okay, kwa yeye akituma alikuwa anasema ni za investment, lakini sikuwa natuma.
Ni upkeep.
Lakini bro, wacha nikuelezee ukweli. Mi niko shule, sawa, amemtumia pesa, ninasoma, sawa. Hiyo pesa investment gani, projects gani tutafanya?
Unasomea nini bro? Unasomea nini bana?
I'm doing engineering, civil engineering.
Wajaluo na engineer. Kila mtu unajua Wajaluo ni engineer kila mtu. Bro.
Bwana, that's the course I'm doing, bro. Sasa hiyo investment tukisema tu ukweli, pesa yote yenye anatuma, hata investment gani, kusema tu ukweli, atafanya nini?
Niulizaje? Do you think it's right? Because ni mwanadamu wa kawaida, si ndio?
It's right. Yeah, it's right.
Wewe assume sasa wewe ndio ulikuwa Canada.
Lakini si hata huko Canada mimi sijakuwa, hajakuwa na mimi hizo miaka zote.
So what do you mean?
Like pia sijui kitu alikuwa anafanya huko.
So unaona kuna vile mambo yako sawa.
Ah, mambo iko sawa tu bro. Mimi huyu ni wangu. Mambo iko sawa. Hela kama yeye alikuwa anatuma hela kimwanaume sawa.
Okay.
Hiyo
Will you mind maybe umpatane na ule jamaa mzungumze? Mjuane, labda umwambie mimi nishachukua bibi, chombo changu hiki.
mi sina shida na hiyo. As long as bibi mtu ni wangu.
Ama namna gani director? Chombo changu hiki. Napiga kila usiku.
Hapana.
Eh?
Mtu ni wangu.
Eh? Eh?
Ah.
Taki tupatane naye.
Kwa nini? Bro, are you willing to?
Kwa nini?
Ni vizuri unajua you officiate this thing, eh?
Me, I'm willing. I'm a man, I'm a gentleman.
Kila mtu ajue kwamba huyu ni wa huyu.
Yes, I can face him. I'm a gentleman.
Mazee na sijui nisemaje mazee. Ingekuwa ni mimi nimewekwa kwenye hicho kiatu. Miaka 3 Canada. Truck driver. 50,000 anasema ni upkeep. Anakuja nyumbani kwanza anadampiwa kwa airport. Na zaidi ya hapo wako na mume mwingine mwanzo alikuwa amekuja kumngoja. Biashara gani? Kama yenyewe biashara imekuwa ni kukulana tu. Sijui itakuwaje. Bro, naomba yule jamaa aje hapa. Mzungumze angalau mjuane tu.
Lakini hatutapigana. Wacha tu tuongee tuzungumze.
Tusonge tu.
Sure, uko sure?
I promise you, hatutapigana.
Wewe ndo nafaa kuambia mimi sitaki mambo yako, nahitaji huyu.
Ngo nimwambie yule.
That simple. Yes. Mwanzo jua nini njoo. We, jamaa wetu haja mambo kama haya yanaweza fanya mwanaume ajimalize, sivyo director? Mambo kama haya. Oh my God. Director, naomba unishikie mic. Huyu jamaa atakasirika. Hapa naona mambo yataharibika. Bro.
Yeah.
Wewe ndume mwenzako pale.
What's this? What's going on here? Nini inaendelea hapa?
What do you think is going on?
Huyu ndo mwenye ulikuwa, huyu ndo mwenye umekuwa
Bro,
Tulia.
ukimchiki nayo
Tulia.
ningeomba
hizi siku zote.
Tulia.
unisikize.
Achana mtu wangu bro.
Bro,
Huyu ni mtu wangu.
This is stupid.
calm down
No.
This
Leave her.
first, eh?
bullshit. Fuck you.
No, leave her.
I want my money back.
Leave her.
Well, the whole money that I've been sending you while I
Bro, usipigane
Which money? Which
was away.
kwanza.
money? Which money?
Unatuma pesa za nini?
Tafadhali tu, tafadhali tu.
Which money? Baby, I'll protect you.
Ulikuwa unatuma za nini? Eh?
Yeah? I'll protect you.
Ulikuwa unataka aje? Ni
We hizo miaka zote umekuwa wapi?
You are just a gold digger.
What's this you have been doing?
Hizo miaka zote umekuwa wapi?
What's this?
Hizo miaka, ai, don't call me a Bro, Don't ever don't come close to me.
No, don't touch me, my friend. Don't touch me. Don't touch me. Don't try to talk to me. How are you trying? Who are you? Kwanza wewe nani?
You are asking me who I am.
Unajaribu kuniambia nini?
You are asking me. In
Sasa
Stella,
front of her.
unataka aje?
You are asking me.
Stella,
Unaniuliza
Unataka aje?
Acha kuniongelesha hivyo.
mimi ni nani? Ah, bro.
Stella, Stella.
Usimuulize.
Yes.
Don't.
You mean unataka wanaume wapigane
Stupid.
I've been sending
sababu yako?
Mimi sijasema wapigane.
my money to this
Eh?
Mimi amekuwa huko, alikuwa na mimi.
motherfucker here.
Alikuwa na mimi hiyo miaka yote.
Hiyo miaka
Ni miaka ngapi umemaliza huko?
Don't stop asking me miaka ngapi. I was working to make your life better, and this
Which better?
To make my life
Which
is what
better.
one?
To make my life better.
I'm coming to find out.
Eh?
You are very stupid.
Hey.
I've never seen a stupid mongrel like you.
Bro.
Motherfucker. Don't call me, don't bro me.
Usi
I'm not your brother. You don't call me your bro.
okay. Usiwahi usimtusi, usitukane mtu wangu.
I'm not your brother. This stupid. And you will pay for this.
I'll pay for it.
I will look forward to seeing you suffering to the end.
It's fine. Utafanya chenye utafanya. Utafanya chenye utafanya.
Bwana atafanya nini? Atafanya nini? What do you think you're gonna
Utafanya chenye utafanya.
You don't want to know what I'll do to you.
what do you think you're gonna do?
This is very stupid.
What do you think you're gonna do? Who are you? Look at you.
I've been sending you all my money.
Which money?
Sasa wewe
This
I've been
nikuulize,
very stupid you.
with her from the start. Wewe ulikuwa wapi?
ulikuwa unatuma pesa huko, unajua unafaa kutengeneza nywele, eh?
Wewe ulikuwa huko.
Mbona yeye asikutengeneze nywele?
Before fikiria si ndio alinitengenezea?
You are just
Bro.
You are just breaking here with
bragging here with a broke, some broke guy like
Which bro? Bro,
ni yeye, ni
this one.
do you know
And my money is
yeye sawa. He's mine.
wewe
ndio imefanya
He's mine.
unajua niko wapi?
anashine.
Hakuna pesa zako gani?
Wewe unajua wapi? Pesa zako.
Pesa zako uko na evidence?
Pesa yangu, I've been sending you money and I have all the bank transactions.
Uko, you have been sending. Umekuwa ukitumia mimi ama umekuwa ukitumia yeye?
Ati uko na pesa, ati umekuwa
Sasa yeye anaingilia wapi na pesa zako?
I've been sending you, and this is the guy that you have
Ah!
Ah, bro, wewe wacha zako bwana.
been.
Don't ever touch me again.
Fuck you.
Don't ever touch me again.
Fuck you, both of you.
Fuck you too.
You are very stupid.
And I'm not sorry for it.
And I will look forward to see that you are suffering to hell.
Hey, utangoja,
It's not over here.
Bro,
Forget about her. Yes.
utangoja, twende.
unajua jambo kama hili likifanyika, kesho linakuja kwako. So, ni vizuri msikosane na huyo jamaa sababu unajua mambo ya kesho
Hapana.
Sina ubaya.
ya juu.
Wasikizane aje?
There is nothing like kusikilizana.
Sasa
Wasikizane aje na huyu?
Amekuja na ubaya,
nisikize kwanza Stella.
Wasikizane na nani?
amekuja na ubaya. Hata
Stella, Stella.
Asikizane na nani?
mimi nitakuja na ubaya.
Unajua ni hasira bro. Ukiwa pale for 3 years umekuwa ukisukuma hela kwa mwanamke alafu unakuja unapata kuna ndume mwingine.
Asira nini? Asira nini?
Unajua ni vizuri mjadiliane kwanza, mjue vile ambavyo mnaweza tafuta solution.
Which
Sababu unajua ya kesho unaweza jifanya kiburi hapa, kesho wewe unalia.
stupid.
Atalia aje?
Atalia
I will make
Stella.
Kulia
sure that this
bro.
inaingilia wapi na yeye?
bitch suffers.
Wacha nikuulize.
Je, huu mjinga yeye kama alijua anataka kutengeneza, mbona ange
Tunajua mali yeye alikuwa, yeye alikuwa anajua.
I've been working.
you have been working
I was outside there working to make you stupid look good.
then juu mimi ndo nilikuwa bank yako ama look good.
You will suffer and then we'll see.
Nikuulize bro, nikuulizaje?
Sawa.
Yeye amekuwa huko. Huyu alikuwa anajua kitu alikuwa anafanya huko. Yeye alisema alikuwa anafanya kazi. Sawa? Huyu ni mtu tumekaa na yeye.
So you feel super good, eh?
Yeah.
Kuona wapenzi wakiachana sababu yako.
Ah,
Mi si mpenzi wake, mi si mpenzi wake.
Okay, tufanye hivi Stella. Tufanye hivi Stella. Umesema kwa kila mwezi upkeep ilikuwa ni 50,000. Na pale awali ulisema kwamba alikuwa amekutumia hela ya investment project kadhaa mkijenga, sivyo?
Ndio.
So, mrudishie hela.
Hela gani namrudishia?
abe, pesa gani?
Hela gani?
Pesa gani?
Utarudisha.
Pesa gani bro?
Nitarudisha
Utarudisha.
Pesa gani umekuwa nayo?
zikitoka wapi? Pesa
Pesa gani?
Do you know how
Wah,
nimekuwa
much I've
nishikie hivi bro.
ah, you shut up.
spent on you? Do you know how much I've spent on you?
Don't come close bro.
So bro, niulize, ukikuja hapa airport ulikuwa unajua chenye kimekuleta huko?
Uliza. Yeah. Ah, mimi nimekuwa na yeye, mimi ndo nimemdrop hadi mimi ndo nimemleta.
So huyu alikwambia nakuja airport kufanya nini?
Ameniambia, unajua wakati tulianza kuchumbiana na yeye mwanzo, aliniambia kuna mtu lakini hayuko karibu.
Director ananiambia sikiza, sikiza kidogo.
So akikuja huku hajakwambia?
I love this lady, but I didn't know that you're
Ah, you love who?
Director wangu ananiambia this is a long term business.
very stupid.
We can say it, this is a long conning deal. Like ni biashara ilikuwa kwa huyu jamaa. Jamaa yeye anatafuta hela, ana invest.
So I was just like your bank.
Akiinvest, jamaa anakula hela. Bro, kiburi si kitu kizuri, sivyo? Hapa nakuongelesha kama ndugu mwenzangu. Can you talk to this man?
Nakuelewa.
Muone vile mnatafuta suluhu.
Okay.
There's nothing I will say with this man.
Tunatafuta nini? Okay, wakati amekuja angeniongelesha na upole, mimi ninge react. So you cannot just come diffuse.
Can you give them maybe 2 minutes wazungumze? Sababu ni wapenzi, nasikia walikuwa wamefanya harusi.
Nani wazungumze?
Eh?
Nizungumze na nani? Tukiambiana nini?
The only language that I will talk to, I'll say with this lady, is giving me back my money. Stop touching me.
Stay away,
Giving you.
Don't touch me.
stay away from her, bro.
Don't touch me.
There's nothing you can do here, bro.
Don't touch me.
You just landed from, bro.
You have been spending my money when you are whatever you're putting on here, right here
Which money do you think it? Which
Okay.
from the shoe stores and everything.
money? Which money?
That's my money.
At shoes.
Which money? Eh?
You see?
Shoes.
Which money?
Pesa tulilipia nayo school fees.
Don't you even feel ashamed of you?
Tulilipia nayo school fees yake.
Bro, I'm in school.
Ni school fees
Na
Very soon
tuli.
usiniambie eti
I will
Ah!
sijui nini.
graduate, bro. Very soon I will graduate, bro.
Wow.
And I'll secure a very good job and I'll take care of her. Everything.
I'm a responsible man. You can't even see yourself.
Talking like just a stupid man.
You can't even see yourself.
Mwenye mbona anasoma atakusaidia na nini?
Ah, nitamsaidia.
Tutasaidiana.
Tusaidiana. Hiyo miaka yote tumekuwa wapi?
Wewe umenisaidia na nini?
Hiyo miaka yote tumetoka naye wapi tukimsaidia?
Umenisaidia na nini?
Sent you more than 5 million Kenyan shillings.
Where are they? Where are they? Eh?
Bro,
Fear women.
Hii ndio kazi ambayo unakuja kufanya na kunini? You have spent the whole of it paying school fee for someone what ambaye pia atakuacha.
Bro, don't worry, don't worry, I'm with you. I'll protect you. I'll take care of you.
Na wewe?
Forget about this guy.
No, you are just I don't Where did I get find this lady?
Who is this now? Bro, usijali.
Sawa sawa. Safari njema. Sawa sawa.
Ni sawa. Let me take her
So you think
Sababu ya mwezi,
home.
it's over?
sababu ya mwezi
I'll take her home.
You think you have done everything?
ongelesha.
Ah, bro.
You think you have broken me?
There is nothing you can do, bro.
So let's see.
Bro, njoo, njoo, njoo bro. I know how you're feeling right now. I understand your situation fully. Ndio maana nilikuwa nakuuliza bro from the word go. Kwani kuliendaje? Ulikuwa kama wale majamaa ambao wanatuma hela kwa wanawake wakasahau nyumbani.
You see,
Familia ya kwanza muhimu bro.
I was married to this woman.
Unaona wote wamechanganyikiwa direct.
You see, I was married to this girl. We were married. And then siku hizo hali ya maisha haikuwa poa vile. So Mungu akanisaidia nikapata kazi Canada. Yeah, because right here in Kenya I used to drive trucks. And then I applied for a job and bahati nzuri Mungu akanisaidia nikaenda nikapata job huko nje, unaona? And the reason as why I've been sending the money is because I know that this is my family. And mimi najua kila kitu ambayo everything that has to be taken care of using money. Yeye ndiye angefanya, unaona? Mimi najua kila kitu yeye ndiye ange drive sababu sina mtu mwingine yeyote ambaye nimemtrust kuliko yeye. Kisha sasa hizi ndio mambo ambayo narudi kuwapata, unaona? I'm very worked up. This girl have really broken me. And it's not over yet. I will make sure that she pays for everything. I will make sure that she pays for that. You see, 3 years wasted just on a lady like this.
So bado ilikuwa labda kama ni hela amekuja nazo zipeleke kidogo.
It's very useless.
You see?
And this is the girl that she have been spending my money with.
Bro, sorry.
Hebu niwasikize, wacha niwasikize kwa mara ya mwisho.
Acha nikate mikono.
Director. Hey, hey. Hao wataachana tu. Daktari amepata kazi. Dr. Mrunga ashapata kazi nakwambia bro. Yeah? Atahakikisha kwamba kila kitu kimerudishwa. Don't have a joke. Yeah? Stella, mnaenda? Bro.
Yep.
Mtalia by the way.
Ah, hakuna kulia, hakuna kulia.
Mtalia bro. Lower your ego first bro.
No, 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 I cannot lower my ego for someone who has been outside who is this guy?
For a stupid man.
Can I tell you something, Stella?
What?
Umeona nimewafuata kuongelesha tu vizuri. Sawa sawa.
Yeah.
So unajua kesho mtakuwa mkilia mkiniambia Brighton tafadhali nisaidie.
Hakuna, tafanya hata kama ni mjengo.
Bro,
Eh?
Hatuwezi lia.
hatuwezi lia.
Tafanya hata kama ni mjengo.
Ah, no bro.
Naweza tabiri.
Mtasa
Naweza tabiri.
Kama wewe ni nabii basi tabiri.
nataka kutabiri nini?
Nyinyi ni wapenzi, sivyo?
Yeah.
Ndivyo.
Na mnalala pamoja.
Yes.
Kabisa kila siku.
Mnashiriki mapenzi.
Yes.
Ndio.
In everything.
Sasa what if
For better and worse.
mlale mkiwa kwenye mapenzi, mlale mkilala?
Ah, ishindwe.
Ushindwe, ushindwe kabisa, ushindwe.
Eh?
Ati tulale aje aje sasa.
Eh?
Ati tumeondoka.
Fanya hivi kidole nikuonyeshe.
Haiwezekani.
Fanya hivi.
Haiwezi. Hivi haiwezi.
Hapana.
Ah, hatuwezi kubali hiyo maneno bwana. Ah, hatuwezi.
You think it's a joke, right?
Ah, that's a joke. It's a very big joke. You are joking.
Okay.
Hiyo ni joke.
Stella.
Nakusikia.
Jamaa anafurahia sababu unamtunza. Labda atakutumia hela zikiisha na mwenyewe lazima arudishiwe, mtanitafuta.
Natumia.
Ah, hamna.
Tutakutafuta.
Ah, hamna. Hamna bro.
Haya, safari njema.
Ah, hamna. Ah, kuna nimekataa. Nimekataa. Nimekataa.
Okay. Director, you can see very well. Wako na madharau au nini? Alright. So guys, Director, sijui unaona jamaa wetu pale anajaribu kuongeleshwa sababu mahali ambapo amefikia ni mtu ambaye ako in a situation ya kuchanganyikiwa. Ajui aende wapi, aelekee wapi. Yeye alikuwa anajua Anaenda nyumbani. Bro, wakati ulikuwa unakuja, mlikuwa umepangana unakuja kupatana na bibi yako, sivyo?
Yeah.
Sasa uko na familia ya pili ama nikutafutie mahali ambapo labda unaenda kulala ama labda pia uko na bibi mwingine?
No, I'll just find myself somewhere to sleep. Sasa hivi sioni, I don't even know what to do. I'm just confused, bro.
Tusonge songe basi tukienda.
I'm just confused.
Msaidie bro. We? Bro, pole by the way. That is how things do happen sometimes. Tuelekee pale.
But no, it should be happening like that. It should not be happening like that. Why? Why should we invest on a woman and then kurudi kupata anakuwa break?
Na niulize bro, wewe wakati ulikuwa Canada labda ulikuwa na mzungu mzungu hivi ama mtu mwingine pale?
I've been faithful to that lady.
Walai.
Yeah.
Lakini mwanaume kuwa faithful for 3 good years ni tricky kidogo.
I have been, and that's what I have been doing, and that's what I did until today that I came back here. Then you can see whatever faithfulness and loyalty I've paid back. I've just been paid back with stupidity and some rubbish.
We, guys.
I wish I couldn't even be loyal to such an extent.
Here. I understand your station. Why?
So I don't know where I want to go. Sijui nitaka kwenda wapi sasa hivi. Yeah.
But you are strong. You are a strong man, I know.
Labda I'll just have to book a hotel somewhere else and sleep so that I can see what I can do. Yeah, so because you know that lady is stupid, she thinks that sasa anaona ni kama ameweza, lakini hakuna kitu ameweza. I still have got money, I still have got some my savings ziko bado. Yeah, hajanivunja mkono. Yeah. So whatever she has done, at least imenifungua akili sana, nimejua kumbe you can't trust women 100%. Yeah.
Let me talk to my fans and then I come back. All right, guys. Hey. Nakwambia maisha, hey, maisha ni mlima na mabonde. Jamaa labda alikuwa ashapata maisha lakini amebomolewa, sivyo? Guys, I think si vizuri niendelee kukalisha jamaa wetu hapa sababu amechoka. Safari ya Marekani, samahani, Canada mpaka hapa Afrika, kwanza Kenya ni mbali sana. Akishapata tutaendelea kufuatilia tuone labda vile ambavyo tunaweza msaidia. Until next time, the next video, and show me subscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.